Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Hey, mambo.
Naona umestarehe.
Nipo hapa.
Murua kabisa.
Niko ndani ya Arusha.
Ehe, ndani ya Chuga. Mapema tu.
Mapema mno.
Bwana, hapa niko na Mama Manji, mtazamaji wa PMTV. Na tayari anaonekana na furaha kabisa, lakini wanaotupa nguvu kubwa ya kuhapa ni pmbet.co.tz, eneo bora ambalo unaweza ukaweka ubashiri wako na ukajishindia fedha, si tu zile ambazo unashinda baada ya kusuka mkeka, lakini kuna fedha za ziada unashinda kila wiki. 3,400,000 zinatolewa kwa miamba 100 ya ubashiri. Tembelea pmbet.co.tz. Bwana, Mama Manji, biashara leo mapema tu.
Sana, ni mapema mno na nashukuru Mungu ana Arusha wako na furaha sana kwa sababu Yanga imekuja huko, hawajaja muda mrefu, miaka kama miwili iliyopita wamekuja. Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu na biashara ipo.
Bwana wa Mama Manji, unazunguka mikoa mingi kwa ajili ya kuuza jezi, unawapendezesha wananchi. Hali ya Arusha iko vipi hasa kuelekea kwenye hii fainali ya leo?
Mimi nashukuru hali ya Arusha kuna ubaridi kidogo na biashara inatoka. Wanajua Mama Manji ni yule mama ambaye anatembea na Engineer Hersi kila nchi. Ukienda South Africa unamkuta Mama Manji akiwa na Engineer Hersi. Ukienda Nigeria unamkuta huko Warabuni huko na Engineer Hersi. Kwa hivyo wanajua moja kwa moja jezi original nazikuta kwa Mama Manji.
Okay.
Sitaikuta jezi ya Kariakoo ambayo imeokotwa alafu anakuja kuwekewa.
Okay.
Wanaikuta jezi ambayo imepewa kabisa imetoka kwenye GSM. Mama ambaye anatembea na Yanga kila sehemu nje ya nchi na ndani ya nchi.
Bwana, umemtaja Engineer Hersi hapo.
Mwanangu sana, namshukuru sana huyo mtoto.
Kwa nini?
Kwa vitu vingi.
Kwa nini?
Namshukuru kwanza ameweka Yanga mahali pake. Namshukuru kwanza, mara ya kwanza kabisa wakati tunasumbuliwa kwenye klabu yetu, nilimfuata akanikatalia. Akasema mama siwezi. Lakini baadaye nilimfuata, alikuwa Simba na Yanga kama sikosei, siku hiyo alikuwepo na jamaa mmoja ambaye anaitwa nani huyu ambaye anafanya kazi Takwa. Nikamfuata kwenye gari, mwanangu na kuomba gombea, akanikatalia, kata kata siwezi mama.
Okay.
Lakini baadaye kama unakumbuka ile clip nilisemaje tunaletwa mpaka Ipe. Unaikumbuka ile?
Naikumbuka vizuri.
Ipe wa bei rahisi hajachezea Yanga. Mimi simtaki Ipe na Msora ajiuzuru. Nakumbuka ile issue.
Nakumbuka vizuri.
Nilimfuata mimi engineer akanikatalia, lakini baada ya kunikatalia baadaye alivyokubali yale niliyotaka mimi. Sasa hivi ni mwanangu, tuko hivi.
Bwana, historia nzuri sana. Kina Ipe ameondoka, amekuja kina Pacome, kina Joseph Guede. Leo dhidi ya EF sasa mambo yatakuwaje?
EF ni mkali akiwa Mbeya. Akiwa Mbeya.
Kwa nini?
EF ni mzuri akiwa Mbeya. Lakini Dar es Salaam umeona nimempiga goli 5. Wewe mwenyewe ukiwa shahidi pale Chamazi nimempiga goli 5. Hapa ategemee tena 5.
Kwa nini wakati wakiwa
Nikimkosa goli 5 kwa sababu ya ushirikina wao. Mimi situmii ushirikina. Natumia mpira. Walai na hapa mle ndani wanakuwa wanaweka vitu vya ajabu ajabu vyumbani. Hapa tumetawala wote uwanja. UEFA ametawala, mimi nimetawala. Kuna watu wangu wamelala hapa na wenyewe watu wao wamelala hapa.
Mama Manji usiniambie.
Watu wao wamelala ndani na watu wangu wamelala ndani. Sisi tumelinda uwanja sawa kwa sawa.
Kumbe watu walikuwa kulinda.
Sasa tuangalie jioni. Ni aitwa Mama Manji, mama wa Yanga, mama engineer, mama Garibu, Mama Manji.
Kwa hiyo
Jioni tukutane, nitafute tena kwenye banda hili.
mtu anakula 5.
Anakula 5, yani nikimwonea huruma sana sana 4.
Nani na nani wa mabao?
Yaani siwezi kuwataja watoto wangu wote wanapiga vizuri.
Wote.
Siwezi nikataja sijui mtoto fulani, mtoto wa siku nikipanda nao ndege watasema Mama Manji unapendelea. Sitaki, wanangu wananiheshimu. Wananiheshimu hata nikipanda nao ndege wananiheshimu. Mama Manji leo waseme mbona ulimtaja fulani? Sitaki ubaya huo na watoto wangu. Watoto wangu wananipenda sana, wachezaji wangu. Naongea nao vizuri.
Wewe Ahmed pia ni kama mwanao tu Ahmed Ally, na umekuwa ukimshauri muda mwingi. Jana ameshuka amezua gumzo Ahmed, amesema Simba wako serious wanamtaka Aziz Ki na Feisal.
Thubutu. Nakwambiaje na nitalijibu mimi. Aziz Ki hawezi kwenda kuichezea Simba. Kwanza Simba hawana hela, walipe kwanza wale waliokuwepo mshahara. Moja hiyo, wale ambao wanawadai mshahara walipe. Pili, Feisal kasaini mwenyewe, labda kama mlijui hilo, kasaini mwenyewe. Hawezi kwenda timu yoyote Tanzania, lazima ilipwe Yanga bilioni 1.
Mama.
Nakwambia natoka nao rohoni.
Hashim Ibwe alikataa hiyo.
Alikataa, alikataa.
Hashim Ibwe alikataa.
Auze, amuuze. Amuuze.
Amuuze.
Amuuze, si alikataa?
Mvute mpunga wenu.
Amuuze.
Sasa hiyo mpunga Mosi anatoa tu.
Yule nje ya nchi anaruhusiwa yule kwenda kuuzwa nje ya nchi.
Unataka kusema Ahmed anadanganya na Simba?
Nakwambiaje, nje ya nchi anaruhusiwa Feisal kwenda kucheza. Lakini ndani ya nchi haruhusiwi. Na Feisal analijua na aliingia mwenyewe na saini alianguka, alikubali.
Sasa hiyo hela Simba si wanatoa tu bilioni 1 haijatoa.
Bilioni 1 kwa nini walipi mshahara waliokuwepo? Wakina Kibu Denis si hawajalipwa mshahara?
Wewe nani kakwambia Kibu Denis majeruhi bwana?
Mimi najua nje na ndani, wewe hujui kitu lakini mimi najua.
Unazo za ndani kabisa.
Aya, hajalipa mshahara akina Kibu Denis, hajalipa mshahara akina Chama. Kabla dirisha kubwa halijafika wanakuwa wanashushwa.
Bwana, na Ally Kamwe amesema kuna mtu anashuka Jangwani mwezi wa 6 siku ya mkutano mkuu kuna surprise.
Mimi huko sasa sipo sasa. Huko ni Ally Kamwe na kazi yake kwa sababu tumemchagua kwa niaba hiyo. Mimi kama Mama Manji natangaza jezi za Yanga, natangaza mambo mengine.
Finali tunaiona lakini
Mimi na lazima nikutane na Azam.
lazima ukutane na Azam na una hamu naye.
Na naye.
Okay.
Kwa sababu gani? Ile ilikuwa anacheza na wa South Africa nilimwachia. Sasa sichezi na mtu yoyote.
Nakutana naye.
Tunapambana.
Tukutane uwanjani.
Tukutane uwanjani.